Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa AN-NUUR Online TV. Na ukaribisha katika imani. Mimi ni ndugu yako Suleiman Winde Magoso. Karibu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Mjue Mwanaharakati Wetu. Leo tupo upande wa kaskazini mwa nchi ya Tanzania, wilaya ya Pare kwa wakati huo, lakini sasa ni wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Tumebahatika kukutana na mwanaharakati aliyezaliwa mwaka 1940. Jina alilopewa na wazazi wake kwa wakati huo alikuwa anaitwa Khatibu Juma Mrisha Mziray. Historia ya maisha yake imepelekea kuwa na majina mengi tofauti tofauti, lakini itoshe kwamba tunaanza na jina hili la Khatibu Juma Mrisha Mziray. Hebu anzia pale, walau historia fupi kidogo ya maisha yako pamoja na wazazi wako. Karibu mzee Mrisha.
Mzazi wangu ni mtu wa Kijerumani wa miaka 800 huko, lakini hakusoma, yeye hakwenda shule. Lakini mimi nilienda shule na kisiwa kwamba na ndio amezaliwa mwaka 1940, tarehe ndio haijulikani, lakini tuliishi vijijini kama wafugaji, wakulima.
Mzee Khatibu, je, ulibahatika kupelekwa shule? Na kama ndio, ilikuwa ni mwaka gani?
Kwenda shule mimi nilifanya kuomba kupelekwa shule. Wakubwa wangu walikuwa wanasoma, lakini mzazi hakuwa wakati huo anajua, anathamini masomo kama ufugaji wake wa mbuzi zake na ng'ombe. Lakini mwaka 1950 nikaanza shule kwa kudai mwenyewe nataka kwenda shule. Tulikuwa tunasoma shule moja ambayo inaitwa Bush School, iko hapa kwa Sefania sehemu za Ndanda, ambao sasa hivi ni kanisa, imejengwa kanisa pale. Na wakati huo ilikuwa ni Bush School, ilikuwa ni ya kanisa. Kanisa ni wakati huo kajumba kalikuwa, ilikuwa na jengo la majani, inaingiza kanisa humo humo siku ya Jumapili, lakini na sisi tunasoma humo humo. Na masharti ya shule za kanisa ilikuwa wewe umekuja hapo Muislamu, Muislamu, Mkristo, Mkristo, lazima uingize misa asubuhi, lazima ujifunze Ukristo, manake wao wanachotaka ni wewe nyinyi muwe Wakristo. Jumapili lazima uende uingize misa kanisani.
Kutokana na hali hiyo, hapakuwa na tabu zaidi hapo shule kwa kuwa wewe ulikuwa Muislamu?
Walikuwa na, ukishafika darasa la 4 kuna mtihani wa kwenda darasa la 5. Kama wewe ni Mkristo au si Mkristo, kama wewe ni Muislamu au si Muislamu, wanakufuatilia kujua imani yako ni nini. Wakishajua wewe si Mkristo, hasa kama ni Muislamu, wanachokubembeleza nacho ni kukuhadaa kwa kuingia Ukristo. Ikiwa ukifika darasa la 4 hujakubali kuwa Mkristo, wewe bado ni Muislamu, ile mitihani mnayofanya ile ya kwenda darasa la 5, jina lako utaambiwa umefeli, au kama umefaulu jina linachukuliwa, anapewa mtoto wa Kikristo ambaye hana marks hizo, hakufaulu kama hivi. Hii kama sasa hivi inaendelea au haiendelei, lakini haikuanza leo, kitu kilikuwa siku nyingi. Sasa sisi tulikuwa ukifaulu kwenye ile Bush School unaenda kwa Msembea Primary School, ambayo pia ni shule ya kanisa. Unasoma pale darasa la 4 na la 5, unaenda middle school. Mimi hapo kwa katika hiyo Bush School darasa la 4 Sisi tulikuwa kunafanya kufaulu, sio kuchaguliwa. Wakati ule unafanya mtihani, waambiwa umefaulu. Habari ya kuchaguliwa imekuja majuzi juzi tu hivi. Ilikuwa ni ufaulu ndipo upite. Kaambiwa hatukufaulu kwenda kwa Msembea mwaka 50 na ngapi, 53, 1953. Ikawa ndio mwisho wa shule huo. Hakuna mtu wa kuweza kukufanyia vyovyote, kukutafutia mahali uende ukasome au nini.
Baada ya kuambiwa hukufaulu kwenda katika shule ya msingi kwa Msembea, hatua ipi ilifuata katika maisha yako?
Basi nikarudi kijijini kujitafutia, kulima, kuchunga. Lakini ilipofika mwaka 1957 kajaribu kuuza samaki, kwenda kule Jipo kupandisha samaki, kuuza Usangi. 57, 58 kaenda Moshi, kafanya kazi za kiboi kwa Wahindi mpaka ilipofika 1960 anakuja madaraka.
Kuelekea hayo madaraka na baadaye kuwa uhuru, vipi wewe kujihusisha na harakati hizo kwa namna yoyote?
Kwanza kabla ya kuja madaraka 58, 59, 60 nilikuwa nimejiunga na kikundi cha vijana tano Youth League. Sisi ndio tulikuwa tunamwimbia Mwingereza kwamba ondoka mkoloni, wewe mnyonyaji. Basi nilipofanya kazi kwa Wahindi mpaka mwaka 1960 madaraka, tunapata madaraka. Ilipofika 61 unakuja uhuru, sikuendelea tena na kufanya kazi kwa Wahindi. Lakini pia uhuru ulinikuta nikiwa nyumbani Usangi.
Kulikoni mzee Khatibu? Kijana wa TANU, uhuru unapatikana, wewe umerudi kijijini kwenu. Kipi kikurudisha kijijini kwenu Usangi?
Sababu kubwa ilikuwa tukiwa kule Moshi, yani maneno ya Wachaga na nini, ngoja tutamteremsha ndani ya ghorofa kweli. Sisi tulipata uhuru hiyo, Wahindi wote na rabsha zilizokuwepo za unavyofahamu watu makabila yalivyokuwa na yale maneno, wasema mimi haimkuti uhuru hapa, manake inawezekana kweli ikatokea hizo vurugu. Basi sasa niliporudi kwenye hiyo 61 sikuendelea tena kuenda kuajiriwa kufanya kazi za kiboi kwa Wahindi, lakini zilinipa nafuu. Kitu kimoja nilipata faida,
Faida ipi ilipatikana ilhali uliogopa machafuko kule Moshi mjini?
nijifunza mengi kwa Wahindi, hasa upishi ulinivutia, nikajua. Tukaanza saa hizo nikaanza kutengeneza mandazi yangu kuuza sokoni nini nini. Ilipofika mwaka 1962 tukafungua hoteli pale Usangi. Kihoteli kidogo hivyo hivyo kinaenda kinapanuka, kikaitwa Juhudi. Kwanza kilianzia New Staff Hotel, kikaenda ikafika Juhudi Hotel. Iliendelea vizuri kiasi hicho, lakini kwanza huko nyuma, wakati nikiwa nasoma darasa la tatu, nilikuwa na akili ya kishule sana. Bahati tu ilikosa mwendelezo kama hivyo nilivyoeleza, lakini nilikuwa na akili ya kishule, maana shule yetu mwalimu alikuwa ni mmoja, anafundisha darasa la kwanza, la pili, mpaka la tatu, mpaka la nne. Lakini nilipokuwa darasa la tatu, mwalimu alinikabidhi kumsaidia kufundisha darasa la kwanza.
Kuna kitu ambacho tulio wengi vijana wa zama hizi tunakuona unajishughulisha nacho, na baadhi ya wazee wa lika lako wanasema ulianza toka miaka mingi hili jambo la upigaji wa picha. Ulianzia wapi na mwaka upi?
Ilipofika hiyo 62 tukafungua hoteli. 63 Nikanunua kamera. Nilikuwa najisikia kama kwa nini hapa Usangi tusiwe na mpiga picha? Hakuna mpiga picha mpaka yani Usangi yote yani sioni mtu mpiga picha. Alikuwa kwa mzee mmoja na yeye alikuwa hakai Usangi, anakaa Korogwe. Basi nikanunua kamera inayoitwa Solda kamera. Kamera hiyo nilinunua kwa shilingi 100 ina na kaflash kake ka vile zile balbu ambazo ukipiga tu picha moja balbu imeungua, unaweka balbu nyingine. Nilipiga balbu kama tano, ukaona hii inanitia hasara hizi balbu, kwa nini nisinunue flash ambayo ni ina balbu ya permanent? Kanunua ka flash ka shilingi 50 ambako kanatumia betri. Niliendelea nayo hiyo kiasi cha kwamba nilifikia mahali ambapo nikatamani kusafisha picha.
Kamera hiyo ya mwanzo ulinunua wapi au kwa nani?
Huyu Mhindi aliyeniuzia hiyo kamera alikuwa ni Cotis pale Moshi, ambayo yeye alikuwa na studio anauza kamera, vifaa vya picha, nini, madawa, nini. Nikamwambia kwa nini nisijifunze kusafisha picha? Akaniambia naweza, madawa nayo naweza nikakuuzia, nikakuelekeza ABC zake. Lakini madawa yote yameandikwa Kiingereza, mimi Kiingereza sijui. Lakini akili ya kuambiwa kichi kinafanya hivi, unafanya hivi, kinakuwa hivi, ndio hiyo akili ninayo. Kaniuzia madawa, karatasi na kitu kinachoitwa print frame. Tena nakumbuka hiyo print frame mpaka leo ninayo, kutengenezea picha. Lakini kutengeneza picha unataka umeme, Usangi hakuna umeme. Nikatumia maarifa ya kusafisha picha kwa mwanga wa jua, na nikafaulu kusafisha picha kwa mwanga wa jua. Nikasafisha kusafisha kwa taa za kandili. Lakini nikaona kwa nini siwezi kuuza picha, maana hako ka print frame hakakuuzi, ninatoka negative vile ilivyo ndio hivyo. Na negative kamera za wakati ule ilikuwa namba 120, negative ina square inchi 2.5 kwa 2.5, au uchukue kamera ambayo inapiga picha 8 ina inchi 2.5 upana, urefu inchi 3.5. Sasa ikabidi nimwambie kwa nini nisipate mashine ya kukuza picha. Kauza, mkanunua mashine moja inaitwa Jobo Enlarger. Nakumbuka huo ni mwaka 64. Kila nilipojaribu ukisafisha picha ya passport, postcard uwe na negative ambayo imepigwa picha 8 katika filamu namba 120. Lakini ukiweka picha filamu imepigwa picha 12 kwa namba 120, picha haiwezi kuwa postcard, inakuwa robo tatu. Kaona hii haisaidii, hailipi. Mwishoni akaniambia na mashine kuukuu nauza, unaweza ukakuza picha saizi yote unayotaka. Kamwambia niuzie, akaniuzia hiyo mashine. Hiyo mashine bahati nzuri iliniendeleza vizuri mpaka leo ninayo. Lakini ni mashine za zamani za miaka 54, naye aliuziwa na Mreno mmoja alikuwa anapiga picha na pale kwenye studio hiyo, akamuuzia studio pamoja na hiyo mashine. Hii inaitwa Johnson Enlarger. Hiyo imesaidia kukuza picha, kutoa size ndogo kama passport au ndogo zaidi au kubwa. Hata ungetaka kutengeneza picha size ya futi 3 kwa 6 unaweza ukakuza umbali upate hiyo pepa. Nilitumia hiyo sana, lakini baadaye nikaendelea kununua kamera aina kwa aina, aina kwa aina nyingi nyingi, mpaka mwishoni nikanunua kamera moja ya Minolta. Wakati hiyo ndizo kamera ya Minolta zimetoka, ilikuwa nzuri sana. Minolta za zamani zile za kwanza zile za kupiga namba 135, nilitumia hizo muda mrefu mpaka nikafikia hali ya wakati huu ambao na kamera pia za video na nini. Lakini Kiasi ni kwa kujitahidi kwa njia hiyo.
Mpaka hatua hiyo uliofikia Mzee Khatibu kwa wakati huo, unawashauri nini wanaokutazama na kukusikiliza kwa hivi sasa?
Usikate tamaa wakati unafanya kitu chochote kile kwamba hutaweza, wala usijikatie tamaa kwamba kwa sababu sikusoma siwezi kufanya kitu ambacho wasomi wanakifanya. Mimi nimejitahidi kwa hivyo, lakini kuhusu upande wa picha na ujuzi wangu kiasi ambao kwa kweli si haba. Nimepiga picha muda mrefu, nimepata contact ya kupiga picha za kwanza za mashule ya msingi zile za passport, ndio mimi niliyeshika katika wilaya hii, nikapiga wilaya yote na mpaka Mwanga. Sasa lakini ninapiga hivi kwa sababu watu wanafahamu kwamba na nipiga picha mashuhuri. Na baadaye mwaka 68 nikawa na mawazo kwamba kwa nini wilaya nzima ya Pare mtu akitaka picha ya passport ni mpaka aende apige Moshi. Na hasa wakati huo nikaamua kwamba kwa nini sikae makao makuu ya wilaya, nikae huku kijijini. Ndio nikaamua kuja Same au kuteremka kuanzisha studio Same.
Masha Allah. Hatua hiyo ya kuhama kijijini kwenu Usangi na kuja Same wilayani, hukupitia changamoto yoyote?
Kaanzisha hapa 68, kawa mpiga picha hapa katika wilaya hii, hakuna mpiga picha mwingine na msafishaji. Endelea mpaka vijana wengi wakanunua kamera kwa sababu wamepata mahali pa kusafishia. Nilikuja hapa na kamera zangu, na wakati huo nilishanunua generator tangu nikiwa Usangi, generator ya Honda yenye wasi 60, wasi 600 kwa sababu ya kupata umeme wa kusafishia picha. Lakini nilipokuja hapa nikapata changamoto, nimeweka ile generator wakati kwa ajili ya kusafishia picha. Sasa ukiwasha generator sina nguruma. Watu wa halmashauri wakaona kimefunguliwa kiwanda cha picha, wakaja wakaniambia una leseni? Nikamwambia sina leseni. Unaona umefungua kiwanda hapa bila leseni? Nikamwambia kiwanda gani? Si hiki kiwanda kinatengeneza picha hapa, mashine ina nguruma. Nikamwambia hiyo mashine bwana ni generator, ni ya kuzalisha umeme ili nipate umeme wa kusafishia picha, si kiwanda. Ah, lazima ulipe. Husuda za watu nao unavyojua tulivyo. Ikabidi nikate mapato, nikate leseni. Basi nikawa nimeendelea hivyo hivyo mpaka kufikia hatua niliyofikia. Nilikuwa nakodisha kule juu, mwishoni kajenga hapa nikawa. Kwa hiyo kila kazi ina changamoto zake.
Muda wote tumezungumzia elimu yako ya msingi na pale ulipoishia, lakini kwa namna moja au nyingine hatujapata hata kusikia elimu yako ya dini ambayo ilisababisha wewe ukakosa nafasi ya kuendelea na masomo. Je, upande huo ulielimika kwa namna yoyote au ulisoma?
Mimi sikusoma madrasa. Madrasa niliyosoma siiti madrasa. Tulikuwa na madrasa msikitini. Kutoka kwetu mpaka ufike msikitini ni karibu ya maili moja mbili hivi, maili mbili kama hivi. Na madrasa yenyewe ilikuwa inasomwa jioni, mshuka magharibi mpaka isha. Sasa kama huna tochi, wakati huo tochi shida, miaka hiyo ya 50, unaenda na unakwenda unarudi, siku nyingine umeenda, siku nyingine mwalimu yenyewe anafundisha hivyo hivyo anavyojua. Kwa hiyo ile siiti madrasa. Mimi swala, mambo ya swala nilijifunza mwenyewe kwa kupata vitabu vya marehemu Sheikh Abdalla Farsy. Ile vitabu ilinisaidia sana. Tena wakati huo najifunza, nakumbuka nilikuwa naendelea kujifunza kuswali, maana nilikuwa napenda kuswali, lakini zile nyiradi nini silikuwa sizijui. Basi nasoma kitabu kutawaza ni hivi natawadha, kuswali ni hivi, nashika kitabu kwenye mkono nasoma na huku naswali hapa mpaka huku nainama mpaka nikajua swala inaswaliwa hivi na nini. Kwa hiyo Wale watu wanaopata nafasi ya kusoma kwenye madrasa au shule zenye madrasa za kuweza kuwafahamisha Uislamu wao wasifanye maskhara. Kuna watu ambao wamepata Uislamu kwa njia ngumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa wakati fulani niko kwenye kulinda mahindi kule Butu usiku na kitabu changu nasoma na swali mpaka nikajua swala inaendelea. Kwa hivyo watu sasa hivi kwa kweli tunaona kwamba watu wanaochezea Uislamu.
Hakika simulizi ya Mzee Khatibu Juma Mrisha Mziray ndiyo kwanza inaelekea tunapopasubiri sote. Usiache kusubscribe mpenzi mtazamaji, ili kuendelea kutazama sehemu inayofuata. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Rinde Magoso. Wabillahi tawfiq.